Acha kuwa chaguo la pili kwa mtu. Ukikubali kuwa chaguo la pili, wewe kwake ni kama kipozeo tu. Maana simba kikosa nyama hula majani kupoza njaa. Sasa kama wewe upo kwa ajili ya kupoza watu waliochoka walipotoka na kurudia kwako, angalia mara ya kwanza alikuona hufai, mpe pumziko.
Utajifunza mengi duniani kutoka kwake Ibrah Thedon. Amekuwa tabibu wa wengi, hasa katika mapenzi, anatuelimisha wengi. Follow, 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 ujifunze mengi.
Chris, Chris mpenzi, nimekuja kuomba msamaha. Sio kama nilikuwa sipokei simu zako kwa sababu ya kupenda, hapana. Ni matatizo tu. Kingine pale nilipokuwa nakaa pia nilihama nikaenda kijijini. Ndio maana pia ndio sababu ya mimi na wewe kuwa mbali. Naomba unisamehe. Nakupenda Chris.
Hivi unajua maumivu mangapi nilikuwa napitia kwa ajili yako? Eh? Nilikuwa sili, silali, sinywi, yote kwa sababu yako. Na nakaa nawaza nitakupata vipi, maana hata isitoshe hata kwenye simu kila nikikupigia upatikani. Eh? Yaani ile hali iliniambia ugumu kwa muda mrefu sana. Eh? Alafu leo kila rahisi rahisi nimekuja ati Chris, naomba nisamee mpenzi wangu, nisamee yote alopita. Hivi kila rahisi rahisi kweli yani?
Nimebadilika. Nisamehe Chris. Sitarudia tena. Ninajua nilipokosea.
Okay, sawa, mimi nimekuelewa, naomba unipe muda.
Sawa.
Kaka, nimekuja kama navyokujaga siku zote, ila ujio huu unanishangaza sana yani. Kinachonishangaza zaidi yani, kutokana mwanzo nilikwambia kuhusu swala la Nasra, nilikupa mkasa wake, ila imefika stage sasa hivi Nasra hivi karibuni ameweza kunitafuta, na kunitafuta pia, alichokuwa anasisitizia anataka bado zile sababu ambazo za mwanzo zilikuwa anaendelea kuzikomalia ndo zile zile. Kwa hiyo alikuwa yuko bize, pia alipoteza simu, mara kafiwa, na ndio maana hata kuna muda ambao nilikuwa nikimtafuta mimi na kuwa simpati. Nashindwa kuelewa kabisa yani ipi ni sababu yake kuu ya maana. Maana kila nikikaa nikitafakari mpaka kichwa kinaniuma, nashindwa kuelewa. Pia imekuwa kama ni funzo pia kwa ule mwongozo ulionipa mwanzo. Uliniambia nitulize akili yangu, pia nitulize na moyo wangu, nivae ujasiri. Nashukuru niliweza kutimiza hivyo. Na kinachonichanganya zaidi kabisa, anasema anataka turudiane.
Ehe. Da. Kuna muda ambao ulikuwa unambembeleza mtu, unamtafuta sana, lakini yeye hakukutulia maanani sana. Ikafika muda ukaamua kujisemea, ngoja niendelee na maisha yangu. Ukajilazimisha unavyojua wewe mpaka ukaanza kumsahau. Ukaanza kupiga kazi zako bila mawazo yoyote. Ukawa hamtafuti tena. Amani na furaha yako ikarejea tena. Ghafla mtu huyu akaanza kutafuta yeye huku akikwambia, kipindi kile kuna mambo nilikuwa napitia na ndio maana nilikuwa nakufanyia vile. Sasa niko sawa, kwa hiyo nakuhitaji katika maisha yangu. Akatoa sababu nyingi sana ili tumrudiane. My friend kaka, bahati haiji mara mbili. Maana ni bahati ya kukufanyia hayo mambo mapema. Sasa umepona, acha kurudia makosa. Kumbuka kipindi kile alipokuwa hakujali, jinsi ulivyokuwa unamtafuta, jinsi ulivyotaka kujua kwa nini alikuwa anakufanyia vile, lakini hakukujali tena, alikuchukulia kama mdudu fulani hivi. Leo hii eti anarudi anataka kurudiana na wewe. Hey.
Acha kuwa chaguo la pili kwa mtu. Ukikubali kuwa chaguo la pili, wewe kwake ni kama kipozeo tu. Maana simba akikosa nyama hula majani kupoza njaa. Sasa kama wewe upo kwa ajili ya kupoza watu waliochoka walipotoka na kurudia kwako, angalia mara ya kwanza alikuona hufai, mpe pumziko. Au ukiona naongea pumba, basi rudiana naye. Siku akipata mali mpya nyingine, kilio chako kinarudi pale pale. Unatakiwa ujipe thamani ambayo ulipewa na Mungu wako. Heshima ambayo unataka kila mtu akuheshimu, anza kuijua wewe kwanza. Anza kuheshimu mwili wako. Sio kila ex wako aliyekutenda akichoka alikotoka anataka kurudiana na wewe, eti kwa sababu tu anajua una moyo wa huruma. Wakilia kidogo na waambia nimekusamehe na naomba tuanze upya. Nani kakwambia kuwa amekuja kuanza upya? Au ni moyo wako ulivyo mzuri unadhani na yeye ndivyo alivyo? Heshimu mwili wako ndugu yangu. Heshimu maamuzi yako uliochukua toka siku ya kwanza ulipokuja kuniambia kuwa umesalitiwa. Heshimu amani yako uliyoianza tena upya. Sasa kama unataka kujaribia amani na furaha yako, haya.
Yote haya utapata kupitia chaneli yetu ya YouTube ya Ibrah Thedon. Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.
Ibrah Thedon.